Kuna baadhi ya watu nasikia mtu akishatoka kijijini huko akishafika markaz Umar kusoma hapa, basi yeye anajiona sijui ndo kapewa utume, sijui ndo vipi, sijui anajiona kwamba yeye ndo yeye, akirudi huko vijijini kwao analeta shida. Mimi nisoma Umar, kwa kusoma Umar ndo nini sasa? Kwani al-amakin la tuqaddisu ar-rijal, maeneo hayamtakasi mtu, hata usome Makka, hata usome ndani ya Kaaba, hata usome Madina. Sawa, kwa kusoma kwako Makka au Madina, sawa, hakukutakasi, bali yale matendo yako, yale mafungamano yako na Allah ndio ambayo yalikuwa muhimu. Ingekuwa miji au maeneo yanatakasa watu, hawa kina Abu Jahal, kina Abdullah ibn Ubay bin Salul, mbona angekuwa wema sana? Lakini hawa ndio wako motoni, fi darkil asfali minan nar. Licha kwamba aliishi Madina na walikuwa msikitini pamoja na Mtume sallama, na yule kina Abu Jahal walikuwa Makka, Kaaba, na wakiheshimu na kuienzi Kaaba. Lakini wewe ni Abu Jahal, wewe ni Abu Lahab, tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. Kwa hiyo maeneo sawa, la tuqaddisu rijal, Hayawatakasi watu. Ukatakasika kwamba ukawa ni mwema sababu umesoma Umar. Hakuna kitu kama hicho. Wewe ni matendo yako na mafungamano yako na Allah subhanahu. Wala watu wajua wal hadhar min ar-riya,